Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Huo
Mlipatanaje na huyu msichana?
msichana ni alinikatianga.
Si ulisema ni wewe ulimkatia mkiwa shule?
Ni kukudanganya juu venye alinikujia sikudhania inaweza enda hivyo. Akakuja akaniambia yeye hataki wanaume.
Unaona amepepa na dudhi.
Ndio huyo amebeba na nduthi wameenda, ni sawa. Akaniambia anaweza taka tukue na yeye. Akaniambia na kuna mahali nasikia uchungu.
Kwani unaumwa?
Hii kidonda yangu kuna venye iko na uchungu somehow. Mi nikamwambia
Tunaweza pumzika kidogo.
kiasi tu, juu ni kujikaza pia najikaza.
Sikuja tupumzike hapa hivi.
Nikamwambia aniambie tu kweli kenye kita go through.
Kalie tu hapa.
Sawa.
Ama nisonge mimi.
Kenye kina go through. Akaniambia yeye anataka demu. Kuna mashindano zenye yeye hutumia zinaweka mtu pressure. Na juu pia mimi nilikuwa heartbreak, ikabidi tu nimekubali. Akanidunga shindano. Na mimi akaniambia, nikamuuliza mbona wewe haujidungi? Akaniambia yeye bado, lakini wacha mimi kwanza ndio aone venye ita react. Juu yeye ameizoea, so yeye ako anytime anaweza ifanya iwork. Sikabidi nitulie, nikatulia tu na that's all. Sasa mimi nikajipata nishakaa na yeye, nimemzoea. Sasa unaona vitu zenye anakuja kulete.
Naulizaje, mlipatanaje na huyu mwanamke? Na huyu mwanamke majina yake halisi anaitwa nani?
Naitangwa Rose Wanjiru Mwaniki.
Lakini pale alinidanganya.
Lakini sasa unaona singeongea sana. Hivyo.
Na huyu vile mlipatana na huyu mwanamke, kwa nini ukaamua kuingia box ya mwanamke kusema tu kweli?
Juu nimekaa na wanaume wameni heartbreak. Sasa nikaona wacha tu nione mwanamke itakuwa at least. Sikudhani itaenda the same na itaend up hivi.
Pole. Pole mami.
Nasikia uchungu.
Unaumwa sana? Wapi?
Hii kidonda. Juu alikuwa ameniambia mimi natolewa appendix.
Okay, nataka niweze kukuelewa. Sitaki unipeleke bio sana ndio niweze kuelewa, na pia yule mtu ambaye anaweza kuwa pale anatuona aweze kuelewa, na ndio tuone kama justice yako itaweza kupatikana. So huyu mwanamke mkapatana, mlipatana haswa wapi?
Na huku hivi.
Saidi gani? Nairobi tu.
Sasa unaona huwezi fikiria juu nilikuwa nimemuona siku kadhaa, ndio maana nilimchukua haraka. Si ati nilikuwa nimemuona tu hivi. Nilikuwa nimemuona ona, ikabidi nimekubali hivyo sasa.
Okay. Na vile mlioana sasa, mlipatana mkapendana. Na sasa mko na miaka ngapi ama miezi ngapi tangu mpatane? Bila kudanganya, sasa hapa uonge ukweli.
Tujakaa sana.
Mko na how many?
Kuna miaka 3.5. Lakini sasa sikudhania.
Miaka 3.5. 3 good years and a half. Are you sure? Kwa sababu inaonekana hawa ni kitu wanafanyanga na huyo daktari wake ama huyo Brian.
Si unaona mkiwa na mtu huwezi.
Ni miaka ama ni miezi mami?
Unajua nataka uniambie ukweli ndio nijue the frame ya kuanza hii maneno ya follow up itaanzia wapi? Because you need to get your justice.
Mpaka nimekuwa stressed, nimekuwa confused. Nasikia uchungu.
Sasa nataka nikuulize pia swali. Vile umekuwa mkikaa na huyu mwanamke, mmekuwa mkikaa naye kama mpenzi?
Yes.
Na unasema ya kwamba kuna siku alikuja na akakwambia mambo ya dawa na ukajipata umekubali. Kwani kuliendaje?
Hiyo siku alikuja. Juu namwamini, akuja akaniuliza unataka aje? Juu sikuwa nasikia vizuri. Juu tulikuwa tumeenda chemist kwa hapa karibu. Nikaulizwa, nikatumwa hosi kubwa. Nikaenda nikaangalia kwa nyumba appendix imejaa.
So alikuja na kitu akakupea.
Sasa
Ilikuwa siku gani ama mwezi gani?
Haijakaa sana vile. Juu hii kidonda inamkanga, inapoa, inaamka, inapoa. Sasa hii ni kulingana na venye sisikiangi uchungu. Jaka miezi 10 hapo. Iko na miezi tu kadhaa, miezi 10 hapo. Huyu msichana akakuja, venye tu tumezoea kukaa, si alikuja nikamkaribisha home. Tukakaa na yeye. Mimi sikuwa
Huyu sasa huyu mwenye ameenda.
Akaniambia, babe, nimepata hosi yenye unaweza kutibiwa kuliko ushindange ukiumia. Nikamuuliza hosi gani? Wacha tu nitakuonesha, niko na best wa mine. Daktari aliniambia ni best. Sasa unaona ukikaa ukiona ni best unatulia tu hivyo unangojea ni best. Haya, mimi nikamwambia best mgani? Kaniambia nikikuonesha utamuona tu, wewe bora utibiwe.
Utibiwe.
Nikamwambia ni sawa. Nikamuuliza tutaenda hosi lini? Akaniambia atanisha prepare. Nikamwambia wow.
So alikuja na kitu akakupea hiyo siku ama kuliendaje?
Si hiyo dakika hiyo, hata sikujua, hata nilijipata.
So alikuja na kitu akakwambia ukunywe ama umujidunge?
Alikuja akaniambia kwanza tulia, nikudunge dawa nimepatiwa. Na juu namwamini sana, haezi ni mess, akanidunga.
Sasa akakudunga. Sasa hiyo dawa nakwambia ni ya nini?
Ni ya kutuliza uchungu.
Ulikuwa mgonjwa wewe?
Sana tena sana appendix.
Na hiyo ugonjwa ndio ilikuja juu ya nini?
Niliambiwa ni kukulanga mawe, stress zaidi, sifai kuwa na stress. Hivyo.
Sasa ni yeye anakuambia hivyo ama ni daktari wako?
Sasa ni daktari
Daktari wake ama wako?
wangu. Venye tuliendanga hosi, nikaambiwa nisikule mawe na niache stress. Juu kuna time nilikuwa na stress.
Yes.
Sasa ikakuwa hivyo.
Stress sasa za mwanaume ama stress?
Hizo venye nili heartbreakiwa ndio nikaamua kukua nitulie tu. Huyu mwanaume alinipea stress over. Ukiona mtu amefika mahali ana decide, una decidingi tu na unakaa na unatulia.
Okay.
Sasa iliniuma sana, ikaenda ni kama hata itanipea stress zaidi, depression. Mungu ni mzuri, depression haikunipata.
Ni kweli.
Si ndio akanidunga shindano. Si ukishadungwa unalala. Nilijipata we. Sikujua hizo vitu zilipeleka pelekwa aje. Kukakaa we.
We, that is very sad.
Mi sikujua.
Sasa hiyo shida haikutokana na huyu mwanamke kukupea kitu, ilitokana ni kitu ulikuwa mgonjwa.
Ni venye nilikuwa mgonjwa, lakini angejua hange ndio akaniambia ati ananidunga nitulie. Na juu nilikuwa na uchungu, si unajua hata mgonjwa
Sasa ndio akudunge na kudunga kwa nini?
ndio ugonjwa itulie. Juu alipata nikiwa na uchungu. It's okay.
Hapo sielewi. Ama nyi watu mnaelewa? Kwa sababu mimi nashangaa. Nilikuwa nadhani huyu msichana ni yeye alifanya ukuwe na hiyo ugonjwa ya appendix. Maybe akakublackmail akakudanganya ndio wakutoe kidney. So ulikuwaga mgonjwa hapo mbeleni?
Kidogo.
Si sana.
Si sana. Ilikuja kuwa worse juu ya huyu msichana. Nikamwambia msichana venye tulikuwa tunapeleka, venye tulianza na mwanzo, si venye sahii iko.
Hiyo kidonda naweza ona?
Iko ndani sana. Lakini inauma, kuna hiyo kitu imenipiga na stress. Sikuwa na expect hivyo.
Mami, usijali.
Ameniumiza moyo wangu. I regret. Lakini it's okay. Nitapona tu, lakini mi ningetaka anirudishie kidney yangu. Lakini ni venye ijapokuwa ni hiyo simu, ni wewe umenisaidia, singejua hii mambo. Juu amekupea simu sometime, unaona saa hizo simu hizo message zimelokiwa, ni ngumu mimi kuzipata. Juu simu yake mara nyingi hakangi chini, na ukiinsist kuuliza simu itakuwa ni stress.
Itakuwa ni bara.
Unaachana tu. Sasa ijapokuwa ni wewe, ni Mungu amekutuma, singejua hiyo maneno.
Hata alikuwa ameweka kwa rock chat. So mlienda ukajipata sasa ni yeye alikupeleka hospitali ama ni wewe?
Unaona? Ni yeye alinipeleka bila kujisikia.
Na hiyo hospitali unaijuanga?
Sai, siwezi kumbuka.
So we vile alikudunga hiyo sindano ukajipata umekuwa mgonjwa.
Venye nikajisahau. Sijielewi tena.
I think kamera inaweza geuzwa na huko nione hiyo kidonda. I need to understand kama kweli ni kidney ulitolewa. Leta nione. Wacha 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 wacha. Ni hiyo inakaa ya CS. Na mbona imekaa tu ikiwa imeenda hivi?
Juu ya venye nilikuwa sikuwa hivi.
So yeye alikuletea daktari ukapelekwa hospitali na daktari akakuja.
Wakanitoa,
Wakakwambia ni appendix iko na shida.
nikaambiwa ni appendix.
Aha.
Si sahii ndio najua ukweli. Na ijapokuwa ni wewe singejua ukweli.
God. Kwani wasichana wa siku hizi wameharibika aje? My guys, kwani kunaenda aje? Na wewe sasa mmekuwa mkidate na yeye. Na sasa after ulitoka hospitali, ni yeye anakuangalia ama kulienda aje? Ni yeye amekuwa akikuangalia? Juu hapa pia najiuliza maswali mingi sana. Kwa nini after kujua amekufanyia hivyo bado mumekuwa pamoja? What was the aim of her? Kwa sababu ingekuwa maybe ni another girl, maybe another criminal, lakini I think that girl is a criminal. But ingekuwa ni mtu alikuwa na nia yake, hangeenda. Lakini sasa tunasikia alipotea. Na after kumpeleka hospitali tena wako pamoja. What is happening? You know we need to understand. Madam, tusaidie kuelewa kwa sababu sasa niko na maswali mingi sana.
I think alikuwa tu ana hide. Juu hakutaka ni notice. Mimi kufikiria kwangu. Juu nilimuulizanga, kaniambia tu nitapona. Sasa I think kukaa na mimi ilikuwa tu azuie kila kitu kuonekana na kila kitu kujulikana.
We, kwani kunaendaje nowadays guy? Jesus. Jesus. Jesus Christ. Kwa nini kunaendanga hivyo? So mami, huyo daktari unamkumbukanga? Unaweza mdescribe? Hebu nikupee hii chance uweze kuongelesha huyo daktari mwenye alikufanyia hivyo, na pia uweze kuongelesha huyo mama mwenye alikufanyia hivyo tafadhali. Hebu angalie pale, ongelesha huyo daktari kwa sababu inauma kabisa, inauma.
Wewe daktari mwenye ulinifanyia hivyo, ujue siku zako zitafika. Na naumia sana moyo wangu. I didn't know you can do this with somebody who loves me. I feel so painful. Sikujua hii itaweza nitendekea. Wakati wangu umeniumiza moyo wangu, rudisha kidney yangu. Rudisha kidney yangu. Sikujua mtanitenda vitu kama hizi. Nirudisheni, mimi naumia. Ama uniambie Mahali huko mimi mwenyewe nitawalk, nilete, nijilete, nikujie. Umeniumiza ya kutosha. I feel so bad. Please. Why did you do this to me? If you know you have done something wrong to a person. Where are you? Nimechoka. Daktari, uniambie mahali huko. I need my kidney. I need my right. I don't judge you because you work, but I need my right. You have done something which is very wrong. If you can know you did not do it, please.
Mami, usijali. Mungu anakupenda. Don't mind. God loves you.
Thank you.
Unaumia sana.
Nasikia uchungu.
Kwani amekukunga hiyo kidonda?
Tukivutana pale
Tunaweza enda hospitali uangaliwe.
kiasi.
Kai. We? Kwa nini kunaendanga hivi in this world?
Afadhali mtu aulizange mbele kuliko kuregret nyuma. Ningejua ningeuliza mbele.
Utaenda kulala hivyo ama uko sawa? Mimi naweza enda home.
Nipeleke hosi. Kutoka hapo hosi nitajua venye nitaenda home.
We, Jesus. Utaweza kuinuka? Sawa. Twende uangaliwe isikuwe imeumizwa na ndani. We, pole mami kama umeumia.
Asante.
Usijali. Mungu anakupenda.
Asante.
Si ndio?
Kiasi nitulie. Sikia uchungu.
Usiogope mami. Mungu anakupenda.
Sawa. Asante. Aki ningejua singekubali.
Don't regret. Yakishamwagika hayazoreki. Tutaenda na hii gari ilikuwa yangu.
Asante.
Ingia pole pole, usijali. Kuna hosi iko karibu hapo unajua?
Hapa juu.
Sawa, kalia hapa twende.
Asante.
Nikuingize? Ama uko sawa?
Nitaingia tu polepole.
Sawa, ingia twende. Ingia pole pole.
Playing two sides at the same coin. Might end up in some problems, but
Hey. My people, mnasikia maneno inafanyikia wasichana wenu huku Nairobi. Maisha iko namna hiyo. Napenda mtu bidhani ni mapenzi, kumbe yako biashara. Oh my God, sasa hizi ni mambo gani? Hizi ni mambo gani hizi sasa? But God will make a way to this family. There's no problem. God will make a way. God will make a way. Mamu, kuna hosi iko karibu na juu iko hapa? Eh?
Hapo juu.
Yes? Unaumia sana?
Hapo juu. Kiasi.
Kwe? Anyway, there's no problem. So guys, wacha nimpeleke hospitali. We shall revisit. Tutaona venye mambo itakuwa. We love you guys. We salute you. Bye bye.